E bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo, ambapo mchezo huu umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Azam Football Club. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Ngao ya Jamii, ambapo tunaishuhudia klabu ya soka ya Yanga siku ya leo imeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ukiwa ni mchezo wa Ngao ya Jamii. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club na umeweza kufurahia matokeo ya Yanga kuifunga Azam Football Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie kwa upande wako kuelekea katika fainali ya Ngao ya Jamii. Je, unatamani kuiona Yanga ikikutana na Singida Fountain Gate ama Simba Sports Club? Shuka eneo la comment hapo ukadondoshe maoni yako. Ifahamike mchezo wa Yanga dhidi ya Azam Football Club ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, lakini kocha Miguel Gamondi kwa mara ya kwanza katika mchezo wake wa ushindani akaweza kufanya mabadiliko katika kipindi cha pili na kumtoa mchezaji Faridi Musa Mariki na nafasi yake akaingia Stephane Aziz Ki. Katika dakika 84 Stephane Aziz Ki akipokea pasi safi kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao safi, bao la kideo, akifanya mzungusho ama akipiga kevu nje ya boksi. Bao hilo likaweza kuitanguliza Yanga kifua mbele, lakini katika dakika 88 Clement Mzize, upcoming star ama the promising forward, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga katika dakika 88 bao la pili, na bao hili la pili likatosha kabisa kuiangamiza ama kuidumbukiza meli ya Azam Football Club, na Azam inakuwa ni mchezo wameweza kupoteza mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, na Yanga kwa sasa wameweza kutinga hatua ya fainali ya michuano hii mikubwa ya Azam Sports Federation Cup. Kwa sasa Azam Football Club wameweza kutolewa na wao watakwenda kucheza katika ile nafasi ya tatu, huku Yanga yeye akiingia fainali na kwa sasa anamsubiria mshindi kati ya Simba ama Singida Fountain Gate. Mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na Azam kumalizika na klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya fainali ya Ngao ya Jamii kwa mwaka 2023 kupitia Ahmed Ali, meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kutoa neno huku Haji Sunday Manara akimjibu. Tukianza kunukuu kile ambacho amekisema meneja habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ameweza kujiposti akiwa katika ngamia akitambulisha wachezaji katika kilele kile cha siku ya Simba Day kilichofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8 2023. Kisha kwa chini Ahmed Ali akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: wao tumeyapenda matokeo. Huyo ni Ahmed Ali akithibitisha kwamba kwa upande wao Simba Sports Club wameyapenda matokeo. Sasa kupitia ndugu Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuposti kipande cha picha kikionyesha klabu ya soka ya Yanga ikisherekea goli ambalo lilifungwa na mwamba Stephane Aziz Ki, huku Faisal Salumu ama Fei Toto akiwa amejishika kichwa. Kisha kwa chini Manara akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga Sports Club wameweza kuyapata. Kisha akaandika hivi: mabata tuambieni mapema hili kombe au maana safari ya kuchukua treble ndiyo inaanza Jumapili hii insha Allah. Ole wenu kesho mjivunje, tunawasubiria kwa hamu mje tuwale nyama. NB ila picha tamkishenzi Zanzibar Finest hoi. Hapa kwa upande mwingine Manara ameweza kumalizia na kumpiga kijembe kizito Faisali kwa kushika kichwa chake mara baada ya Stephane Aziz Ki kuweza kuscore goli. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manara akamalizia NB picha tamu kishenzi Zanzibar Finest oi. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hicho ndicho kilichojiri kwa upande wa Manara, anawasi Simba wasijivunje, basi kesho washinde dhidi Ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Kisha wakishashinda basi moja kwa moja wakutane fainali, alafu kijulikane hiyo siku ya Jumapili ya tarehe 13 ya mwezi wa 8. Shuka eneo la comment ka comment kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate. Kwa upande wako unatamani kuiona timu gani ikishinda? Na je, fainali unatamani kuiona timu ipi na ipi ikikutana na Yanga? Je, ni Singida Fountain Gate na Yanga ama Simba dhidi ya Yanga? Drop eneo la comment ukadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.